Ndio nataka niongee na serikali. Serikali isitufunge fungie makanisa huko. Mbona Katoliki wafungage jamani? Mnatudhalilisha. Mbona mfunge Katoliki? Tumesikia juzi Katoliki wametoa waraka mzito, wameamuru muachilie wafungwa si nini na nini. Mbona mwafunge makanisa yao? Kina Bangonza sio wanasema maneno makali, mbona mfungi? Mimi sitetei mambo ya Gwajima, wenyewe wanajuana na masisimu yao huko. Lakini kufunga funga makanisa si jambo zuri. Sasa kufunga kanisa Jumapili watoto wakasali wapi Sunday school? Wamekosa nini? Wewe dini na MZEE wa UPAKO. Mbenye endeni kusali, MZEE wa UPAKO tunamhitaji. Watoto wa Sunday school, maana kanisa taasisi. Watoto wa Sunday school wamekosa nini? Wale watu wanaimba kanisani wamekosa nini? Kwa nini utawanye kondoo? Sio ache sisi huyu MZEE wa UPAKO tunamhitaji. Nyie endeni kusali, kile huyu tunamhitaji. Unafungaje kanisa? Unawekaje upinde kanisani tusali? Wewe una akili timamu? Wewe una akili kweli? Ukisikia wewe kama ndio mkuu wa majeshi au sio ya IGP kanisa lako limefungwa hivyo utasikiaje moyo? Tumeenda pale kanisa Katoliki tumefunga, msiingie Katoliki wote hapa. Vile ambavyo mnawavumilia Katoliki wakiwatukana, sina mwavumilie hivi. Sio mnaonyesha udini, si mnawavumilia. Mnatafuta namna ya kumshika MZEE wa UPAKO mwenyewe. Si ndio jamani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hekima tu. Unaua nyoka bila kuharibu mayai. Ukitaka MZEE wa UPAKO umpate, kwanza unaniharibia heshima yangu. Ukitaka unitoe, kwanza nitafutie maskendo. Tafuta maskendo kuhusu MZEE wa UPAKO, nihamishe kwenye mioyo ya watu. Lakini leo ukisema MZEE wa UPAKO atoke hapa, funga milango, hamna kusali, weka upinde. Ah, bwana we, mambo gani haya mnafanya? Mnawekaje upinde kwenye makanisa? Nyie mngemshika Gwajima tu mwenyewe. Mimi ningewa MZEE wa UPAKO wewe unasema Gwajima mwenyewe ana makosa na waliofunga sana wenyewe makosa. Sasa kosa la Gwajima alihalalishi makosa yenu. Gwajima ana makosa. Gwajima na mimi naongelea kufunga kanisa. Kwa nini nafunga kanisa? Sasa uzuri wake watu wa serikali mimi rafiki yao. Sio rafiki yao kweli kweli. Watu wa serikali rafiki yao kweli kweli. Mimi wanipa taarifa masaa 3 kabla hajafunga saa Gwajima. Ikawa ripoti kwanza, MZEE wa UPAKO utasikia jambo kubwa. Naifanya leo. Jambo gani? Utasikia tu. Sasa mimi nitatafuta namna. Unajua mtu kimjazacho kimtokacho. Mimi kinachoniumiza, msifunge makanisa. Kamateni huyo huyo. Waacheni watoto Jumapili waende Sunday school. Nyie tafuteni namna huyo huyo mtumiwa wenu. Waacheni watu waendelee kusali. Wale wanaosali ni innocent. Kamateni huyo huyo tu. Fukuzeni kwenye chama chenu cha CCM, fukuzeni ubunge, pambana na huyo huyo tu. Akiomba tiketi kwenda Ulaya na mnafanya tu mikwala mpaka ananyoka. Lakini watu waendelee. Alafu mtaka kumweza, si mnakwenda kwa wachungaji wenzake na MZEE wa UPAKO. MZEE wa UPAKO wewe, hebu mwambieni mwenzenu aache mambo ya kijinga. Kwa MZEE wa UPAKO atamta Kakobe, atamta mwingine, atamwambia wewe Gwajima njoo bana. Acha ujinga. Kama unaomba yako na CCM yako ita press huko kule mtaani, lakini pale madhabahuni usiongee mambo hayo. Mle kuna CCM, kuna watu wanampenda Samia, kuna watu wanampenda Mtikila kama yupo hai. Pale hubiri Yesu. Una majibu yako, watu wamekuumiza, usitumie hii madhabahu, nenda kule kwenye press nini. Kesho ndaongea ule kule. Hapa unapaheshimu.